Mwalimu, hongera na pole kwa mchezo.
Tushapoa ni sehemu ya mchezo, kupokea matokeo yote mnayopata kiwanjani lazima mpokee, yawe mazuri yawe mabaya. Kwa hiyo tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa tulikuwa tunazihitaji zaidi pointi tatu kutokana na nafasi yetu.
Okay. Kwa namna ambavyo umeuangalia mchezo, timu yako kwenye jukumu la kiushambuliaji, nafasi zimetengenezwa, lakini kuziconvert hizo nafasi kwa magoli ikawa ni changamoto. Eneo kubwa ambalo umedhamiria kulifanyia maboresho ni lipi?
Eneo hilo ndo ambalo linatusumbua tokea nimeanza, lakini sababu nilikuwa na kuchelewa kidogo kwenye timu. Najua mipira yetu, mwalimu unakwenda siku 4 timu inaenda kuanza ligi. Kwa hiyo umekosa pre-season. Pre-season ndo unatengeneza kila kitu. Unajua nitaanza hapa, nitafika hapa, nitaishi hapa. Kwa hiyo cha kwanza nilichofika nikaona cha kwanza nitengeneze defensive. Unaona jinsi gani timu itajilinda. And then tutakuja sasa kuangalia jinsi gani tunaweza tukataki na tukapata magoli. Kwa hiyo sehemu ya kwanza at least tumefanikiwa. Unajua sasa hivi mchezo wa 8 si ndio kwanza tumeruhusu goli 4 nadhani kama sio 4 3. Unaona timu inakuwa kidogo iko strong kwenye kujilinda. Kwa hiyo nafasi ya kushambulia ndio inaotupa tabu tokea mwanzo. Unajua sisi tukipata ushindi, tupata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo tunaelewa kabisa kwamba tuna shida hiyo na ndio tunaifanyia kazi. Nadhani mpaka tutakapopata dirisha dogo tutakuwa tushakaa vizuri katika hilo eneo.
Na mpinzani wako leo alikuwa bora eneo gani?
Kiukweli sisi leo tulikuwa bora sana kuliko wao, lakini ile red card ndio ilikuja imetuharibia plani zote. Sababu kwanza imetuharibia, tumehama kwenye system of play ambayo ndio plani yetu ya kwanza, tulikuja na mfumo huo na kweli tulikuwa tumedominate game, tumecontrol game. Kwa hiyo ile red card imekuja kuvunja kila kitu. Kwa hiyo sasa ikabidi sisi turudi sasa down, tuje kwenye defensive ili tusipoteze mchezo sababu tuko pungufu.
Na mwalimu, tukitoka kwenye mchezo wa leo, una CV kubwa sana, uliwahi kuchukua kombe la ligi kuu. Hiyo ni CV ambayo pengine inaweza kusaidia kuichagiza timu ya TMA kurejea ligi kuu.
Kikubwa na lengo la timu ndo liko hilo. Lengo liko hivyo kwamba tupambane timu yetu msimu ujao na sisi tuende kwenye kule Premier League. Hayo ndo malengo yetu na tunajitayarisha kwa ajili hiyo na tuna imani kwamba tutafanikiwa.
Na vipi kuhusu ile dhana kwamba michezo ya championship ni migumu kuliko ya ligi kuu, kwamba championship hakuna mfumo ambao unatumika rasmi wa kiuchezaji kwa walimu?
Na huyo mwalimu akisema hivyo, huyo mwalimu hajui kazi, hajui kufundisha. Hakuna mpira unaochezwa chezwa tu. Sisi tumetoona sulitona tu, tupo kwenye championship, hujaona kama tulikuwa tunacheza katika mfumo gani? Umeona tumedominate game, tumefanya build up from the back. Kila kitu tumejaribu kukifanya huko kiwanjani. Sababu mwalimu nafundisha. Sasa ukiona mwalimu anakwambia hivyo, wewe anataka kucheza power play kama watu wanacheza nao na mpira na wanatupigia, ndio matokeo yake hivi timu yetu sisi tuko pungufu, lakini wameshindwa kutufunga kwa sababu wanapata mipira wanapiga tu. Kwa hiyo hawezi kuona ile gap ambayo sisi tuko nayo kwa sababu hawaweki mpira chini na kutafuta katika maeneo hayo. Kwa hiyo championship ni ligi ngumu, lakini lazima inahitaji ufundi ili uweze kupata matokeo. Ugumu wake unatakiwa lazima uwe namba 1 ama namba 2, ndio ugumu wake. Umeona kama sasa hivi tuna point 12, tunaonekana kwenye ligi tunafanya vibaya, bado hatujafanya vizuri. Lakini mtu mwenye point 12 kwenye Premier League kule kishacheza mechi zake 8 ya point 12, hakuna mtu anasema huyu kafanya vibaya. Sababu hata ukiangalia mtu anaongoza ligi kwenye Premier League ana point 15, JKT Tanzania akacheza michezo 9. Kwa maana hata sisi tukicheza mchezo wa 9 tukishinda huo tunakuwa na point 15 sasa sana wao tu. Lakini ukiangalia sisi kwenye ligi yetu unakuta bado tuko kwenye nafasi ngapi? Ya 6 au kama ya 7. Kwa hiyo championship ugumu wake kwamba unatakiwa upate matokeo kila siku sababu unatakiwa uwe bingwa au upate nafasi ya pili. Lakini huko kwenye Premier League nafasi ya 7 mnapongezana hizi timu za kati sababu hazinaga mawazo ya ubingwa. Ubingwa kwenye timu tatu zile zile. Zobakia hao nafasi ya 7 unapongezwa kabisa. Una kama JKT mkaja nafasi ya 6 wamepongezana kabisa na mwalimu kaitwa timu ya taifa kabisa. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo hata ligi hii kiukweli ufundi unahitajika, ila sometime ndio hivyo tu, waamuzi nao waangalie, sababu sasa hivi nchi ishapiga hatua katika soka. Kwa hiyo vitu vingine havipaswi kuonekana kiwanjani.
Sawa, na mwalimu, kuwa na wachezaji wenye uzoefu kama Sixtus Sabilo kwako wewe inakupa faida kiasi gani?
Faida inakuwa kubwa kwa sababu kuna upcoming. Kwa hiyo wanasoma kupitia yeye. Kama kuna mtu anacheza kwenye position yake atasoma kaka anachezaje, discipline yake. Mchezaji mwingine anatakiwa niishi kama brother anavyoishi, ndio maana yupo katika mpira muda mrefu. Kwa hiyo wanatusaidia, lakini wakiwa na akili timamu. Wapo wengine foolish kabisa, yani hawa hawahitajiki kuwepo kwenye timu za championship ambao wametoka kwenye Premier League. Sababu akija huku wataanza migogoro, wataanza nini. Kwa hiyo mwisho wake wanawashawishi vijana, wanaondoka tena katika mpango wa mpira, wanarudi katika mipango ya madai madai na migogoro. Lakini akiwa na discipline kama Isabilo anakusaidia. Anakusaidia kama mwalimu kuwajenga vijana kuona wapi wanatakiwa waende.